Comment za Alikiba kwenda kwa Muna Love mara tu baada ya Muna Love kushare posti zake huku akitamani kubadili dini kutoka Ukristo kwenda Uislamu zimezua gumzo kweli kweli. Kila mmoja amebaki mdomo wazi kwa kushangaa. Watu wanajiuliza Alikiba ana maana gani kucomment mambo haya kwenda kwa Muna Love kutokana na hizo posti zake, huku wengine wakijiuliza je, Alikiba anahitaji kumuoa Muna Love ama ni kwa nini anazungumza hivi? Lakini wengi sana wameshusha mapovu kwenda kwa Alikiba na kumwambia kwamba ukitaka kumsitiri Muna Love basi isitiri ndoa yako kwanza. Embu patana na mke wako, elewana na mke wako, alafu ndo utoe msaada kwa watu wengine. Sio unajifanya mwema kwa watu wengine wakati kwako huku bana vumbi, jasho, kila kitu kipo. Yani tuseme yani ni vurugu mechi, vurugu mtindo mmoja, alafu unasema unahitaji kumsitiri Muna Love how comes? Unaona? Kwa ameshushiwa povu kweli. Asijajua yeye na Muna Love walikaa siku moja kuzungumza nini, kwa sababu according to jibu la Muna Love kwenda kwa Alikiba kutokana na comment yake ni kama walishawahi kuzungumza kitu hivi, alafu Muna Love akapuuzia. Sasa hivi unafahamu kwamba Alikiba yuko peke yake kutokana na vile ambavyo Bi Amina alishare na sisi, kumradhi, kwa vile ambavyo tulipata story kutoka kwenye blog mbalimbali ama vyombo vya habari kadha wa kadha kutoka kule nchini Kenya kwamba Bi Amina amefungua madai. Kwa hiyo ni mpaka siku 15 zifike, unajua, na siku 15 tangu tarehe ile Amina alivyopeleka mashtaka kwenye mahakama ya kadhi kule Kenya ni mpaka tarehe 25 hivi nafikiri. Kwa hiyo hatujajua Alikiba atajibu nini kuhusiana na hiyo kesi ambayo Amina ameifungua, lakini mpaka sasa hivi tunachokifahamu ni kwamba watu hao tayari hawako pamoja ama hawako sawa. Je, kitendo cha yeye kutokuwa sawa na Amina ama pengine kuachana na Amina ndo kunamfanya yeye aweze kusema kwamba kumsitiri Alikiba, I mean Alikiba aweze kumsitiri Muna Love. Je, ni kwa habari ya kumoa ama ni vipi? Kwa sababu unapozungumza kwa kusitiri, kwa neno sitiri, kwa habari ya kustiri mtu kwa neno la Kiislamu ama kwa tafsiri ya Kiislamu ni kama umemsitiri mwanamke, ni kama umemuoa, pale ndo kama umemsitiri. Watu wengi sana wakiolewa wanasema jamani, nimesitirika mimi, amejua kunisitiri. Yani kama yani kumweka sehemu fulani hivi ambayo hatodhalilika ama hato hivyo, yani unajua kumwepusha na dhambi fulani, unajua ndo kitu ambacho hapa Alikiba amekimaanisha ama ni vipi? Ngoja nikukumbushe kitu ambacho Muna Love alikizungumza, alafu nikupitishe kwenye comment yake Alikiba. Alicomment comment mbili na zote moja, yani kati ya replies, I mean comment ambazo zimezua mijadala huko ni zote mbili zake Alikiba. Yeye Muna Love alichokifanya ni ile ile posti ambayo nilikusogezea taarifa yake mapema kabisa. Ni aliandika tu hivi, nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole ni kafa? Unaona? Sasa hapa alikuja kucomment Mange Kimambi, unaona? Alikuja Mange Kimambi akaweka comment yake, akaja Alikiba akaweka comment yake na watu kadha wa kadha. Mange Kimambi alimwambia karibu, sisi huku hatuhitaji mchezo, ukimtaja tu jina la Allah kwa issue ambazo hazieleweki basi tunakupiga albadili. Alikiba comment ya kwanza akasema, Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndo unakuwa converted into Christian. Alikuwa anamaanisha kwamba kila mmoja eti amezaliwa na dini ya Uislamu, ila kile kitendo tu cha yeye kwenda kubatizwa basi pale ndo yeye mwenyewe amejibadilisha kwenda kwenye Ukristo. Ina maana anataka kutuambia hata mimi Mary nilizaliwa nikiwa Muislamu, ila tu kitendo cha kubatizwa ndo kile kilichonifanya mimi niitwe Mkristo ama kuwa Mkristo. Alikiba ameshambuliwa kweli kweli. Kuna replies 353 hapa. Sio case kwa sababu si issue ambayo inahitaji kuizungumzia. Comment nyingine ya hapa chini ya Alikiba ndo imezua gumzo. Akamwambia Muna Love, mimi nitahakikisha unasitirika. I hope unakumbuka maneno yangu na iwe kheri, Allah akufanyie wepesi dada yangu. Yani Alikiba amemthibitishia ama kusisitiza ama yes, na naweza nikasema hivyo, Muna Love amemsisitizia, jamani Kiswahili kigumu kweli. Amesisitiza kwamba atajitahidi kweli, atahakikisha kwamba anasitirika, yani anamsitiri, atahakikisha unasitirika. I hope unakumbuka maneno yangu na iwe heri. Sasa amezungumza kwa habari ya kusitiri hapa. Watu kwenye comment wanasema we Alikiba wewe, ni kitu gani ambacho unakizungumza?
Kusitiri hiyo ni ya maana gani? Ni ya namna gani ambayo wewe umeisema hapa? Umeshindwa kuisitiri ndoa yako, umeshindwa kusitiri mkeo, leo unatuambia kwamba unataka kumsitiri Muna. Ni aibu tele tele. Sijua kwa Waislamu mtu anavyosema kwamba nitakusitiri, nitahakikisha unasitirika na maana gani? Je, ni ndoa kama vile ambavyo watu wametafsiri huku kwenye comment, ama yeye Alikiba alikuwa anamaanisha kusitiri? Unajua katika tafsiri ya kawaida tu kusitiri ni kama kumfanya mtu asidhalilike. Unaona, ili kama kwa mfano mtu amevaa nguo fupi vile, sasa ili kumsitiri kuona kabisa kwamba kile si kitu kizuri, unaona, unaweza ukampa kanga aweze kujifunga, au mtu ana shida fulani vile asiaibike mwenzako, basi unamsitiri kwa namna yoyote ile, yani ile tu kumzuia yani vile asidhalilike ama asionwe hafai ama nini, ndo unaamua kumsitiri. Sasa unapoipeleka kwenye tafsiri nyingine huku ya ndoa ni sawa, mtu unaweza ukamsitiri mwanamke kwa kumuoa, kwa maana kwamba hutaki aendelee kuaibika ama mambo mengine maovu asiweze kuyafanya huko nje, bora hata afanye ikiwa ndani ya ndoa, kwa pale umemsitiri kila kitu. Kama mwanamke akiingia kwenye ndoa hivi, Waislamu wanatumia hiyo tafsiri kwamba amenisitiri mimi, amenifanya ni yani vile ameniweka sehemu sahihi, yani hivyo yani sijui ni tafsiri vipi. Sasa watu wengi sana wameichukua hii sio kumsitiri kwa maana ya kwamba kumpa kanga, kumfunika ama kumpa hijabu ama nini, ila watu wametafsiri ni ndoa. Je, ni kweli Alikiba anaweza kamuoa Muna Love? Japokuwa tunajua kabisa sasa hivi ndoa yake Alikiba inapumulia gesi mpaka tarehe 25 huko, ama siku 15 zikifika za kujibu hayo madai ndo tutajua mbivu na mbichi. Lakini hii kusitiri hapa na maana gani? Na comment zinasemaje? Huyu hapa alikuja akamwambia Alikiba, unatutafuta Wakristo wewe. Mwingine akamwambia Alikiba, umeshindwa kumsitiri mkeo mpaka unahangaika kuomba taraka, utaweza kumsitiri Muna? Ni huzuni tele. Wengine wakamsifia Alikiba, unaona, kwa kucomment hivyo kusema kwamba atahakikisha anamsitiri Muna Love. Lakini huyu hapa akaja akasema, nakupenda Alikiba, nakupenda na wewe usitake nivuruga hapa. Huyo hawezi kubadili dini wala nini, hakuna cha ala mfanyie wepesi. Mwingine akamwambia Alikiba, unazingua, sema tu unataka hivyo eti mzigo. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema, Alikiba kaisitiri ndoa yako kwanza. Anamwambia nenda kaisitiri ndoa yako kwanza, alafu ndo uje huku kumsitiri mwenzio. Unaona? Kuna ile andiko linasema huwezi ukatoa boriti iliyo ndani ya jicho la mwenzako wakati ndani yako wewe pia kuna boriti au crumbs. Kwa hiyo inabidi ujisafishe wewe kwanza, utoe kile ambacho unaona kabisa si kizuri, alafu ndo uende ukamwambie mtu. Unaona? Hauwezi ukamhubiria. Of course kuna siri nyingi sana. Sio yule ambaye anakupeleka katika mema yeye ni mwema, ama anakuelekeza kufanya chema yeye ni mwema, yeye anafanya chema, ama sio kila fahamu. Kuna wahubiri wengi, kuna wafundishaji. Yaani kuna mwingine akikuhadisia historia ya maisha yake unaweza ukasema sasa huyu anahubiri kitu gani? Mbona anatutia sisi moyo alafu yeye kwake kuna fuka moshi, ni kitu gani ambacho anatuambia? Lakini ndio hivyo, binadamu tumeumbiwa kusaidiana. Hata kama unapitishwa katika wakati gani, kama una kibali cha kwamba nikizungumza kitu fulani kwa mtu fulani anaweza kanielewa, na hata mimi napita katika situation gani, basi ngoja nimsaidie tu kwa chochote. Maana Alikiba akasema nitakusaidia kusitiri. Afu Alikiba ni Muislamu pure kabisa, tunamuona namna ambavyo misimamo yake kwenye dini ilivyo, na siku za hivi karibuni tu anaweza akaachia wimbo wa kaswida. Yani yuko hivyo. Kwa hiyo labda anazungumzia kusitiri si kwa habari ya kuoa, bali kwa habari tu ya kumfundisha, kumweka katika misingi ile ya Kiislamu ili asidhalilike, watu wasije tena kusema sasa wewe ndo nini umekuja huku, mbona moja mbili tatu, kwa sababu wengine washaanza kusema njoo huku lakini tattoo futa, njoo huku lakini huku ruhusiwi kujichubua, njoo huku lakini hivyo. Watu wamemwambia vitu, wengine wakamwambia hebu rudi Uturuki ukarudishe ule mwili wa Muna Love tunaofahamu, afu ndo uje ubadili dini na kuwa Muislamu. Unaona watu wanavyomkejeli. Comment zinaendelea. Huyu hapa akamwambia Alikiba, nenda kaistiri ndoa yako kwanza. Mwingine akamwambia Alikiba, utamuoa ndo uhakikishe amesitirika au? Ambia Alikiba, je, utamuoa kwanza ndo uhakikishe amesitirika ama utafanya kitu gani? Unaona? Mwingine akamwambia Alikiba ni ngumu.
Huyo anasema Alikiba, ina maana utamuoa? Yaani hapa watu wameshindwa kuelewa kwamba hii kusitiri ina maana gani. Ndio maana comment za kuoa hapa zinakuwa ni nyingi sana. Huyo anauliza ina maana Alikiba utamuoa huyo ama ni vipi? Wengine wanasema kwamba ndio hivyo wameshindwa kumsitiri mkeo, huku ndo utaweza vipi? Unaona, kwa comment ni nyingi sana. Huyu hapa alikuja akacomment akasema Alikiba, we jamaa ni mdini sana, sijui kwa nini hauimbagi kaswida. Huyu anasema kwamba Alikiba, kama umeshindwa kusitiri ndoa yako, unaweza ya mwenzio, kilaza kweli wewe, watu wamemsema. Huyu anamwambia Alikiba, Christian itabaki kuwa Christian tu, miaka nenda rudi. Huyu anasema Alikiba, mchukue halafu mvumilie ujinga wake, tuone kama utaweza we Sheikh Alikiba. Muhimu sio kubadili dini, muhimu aishi kwa kufuata maadili ya jamii au dini husika. Kwa ndio hivyo watu wengi sana hapa wamecomment, wengine wamemwambia Alikiba kwamba sitiri ndoa yako kwanza. Amwambia sitiri kwanza ndoa yako na uache kula majicho, alafu ndo uje kwa Muna. Kwa hiyo ndo hivyo watu wengi sana hapa wamepaniki mara tu baada ya yeye kusema kwamba atamsitiri. Je, kumstiri ni kwa habari ya kumuoa ama kumstiri atahakikisha kwamba hadhaliliki, hafanyi kama vile ambavyo huku kwenye ulokole watu wamekuwa wamemdis na ulokole wake, ama atamwelekeza njia zimpasavyo kufanya? Kwa sababu kabla ya kuingia sehemu fulani unatakiwa ujue kabisa naingia huku, je, kuna 1 2 3 nitaweza kuzienda? Ujue kabisa misingi, kanuni, sheria za sehemu ambayo unaingia. Kwa Muna Love anahitaji kitabu, anahitaji hali ya umakini sana kabla hajafanya final decision, kwa sababu sometimes unaweza kufanya maamuzi afu baadaye ukiingia kwenye darasa unaweza ukajiona da, mbona huku sasa, mbona mambo yanakuwa magumu, hata ningebaki kule kule. Kwa better kufahamu ili hata kama ukiingia unajua kabisa naingia sehemu hii kuna 1 2 3. Je, ni kwa nini Alikiba amezungumza kwa habari ya kumsitiri? Kumstiri ni kwa habari ya kumuoa ama kumstiri ni kwa habari ya kumhifadhi vizuri katika dini ya Uislamu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yupo katika dini hiyo miaka nenda rudi, so anaelewa kila kitu.